Naam, tunaendelea mbele na taarifa zetu ambapo Waziri wa Leba Florence Bore amekiri kuwa serikali inalenga kutoa nafasi za kazi kwa vijana wanaohitimu katika mafunzo ya kiufundi ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa kazi nchini. Akiongea eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, katika hafla ya uzinduzi wa watahiniwa 30,000 katika sekta ya kiufundi, Waziri Bore aliwahakikishia watahiniwa hao kuwa watapata nafasi za kazi nchini na wengine kuelekea ughaibuni baada ya serikali kutia sahihi mikataba ya maelewano na mataifa yaliyostawi. Aidha, vijana ambao hawajafanya vizuri katika masomo wametakiwa kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata mafunzo ili kuajiriwa au hata kujiajiri kupitia biashara za kiufundi.
Nimefurahi na
Serikali kwa upande wake imekariri kuwa mradi wa ujenzi wa nyumba utakuwa na manufaa makubwa endapo vijana watakumbatia mradi huo.
hii institute ni karibu 15,000 na wote wamechukuliwa. Wananiambia most of them wameenda to various plants kufanya kazi pale. Kwa hivyo tunawasupport pia kuwatafutia kazi, na wameniambia hawachukui hata muda mrefu kukaa nyumbani baada ya kufuzu, huwa wanachukuliwa to various fields. Ile tu tungetaka tu kusema ni kwamba tuweze kuwa train hawa watoto wetu kwa zile courses ambazo zinatakikana kwa ground, kwa zile zinatakikana kwa various institutions, ndio tusi churn out students ambao hawatakikani pale.